Mwakilishi wadi wa Dela kaunti ya Wajir aliyetekwa nyara kwa muda na kuachiliwa huru amepasua mbarika. Yussuf Hussein Ahmed anadai kuwa madhila yake yalitokana na msimamo wake wa kuupinga mswada wa fedha wa kaunti ya Wajir, huku akionyesha kidole cha lawama usimamizi wa kaunti hiyo. Franklin Wallah na taarifa hiyo kwa kina.
Hussein Ahmed alitekwa nyara tarehe 13 Agosti mwaka 2024 akiwa kwenye barabara ya Enterprise hapa jijini Nairobi. Utekaji nyara wake ukisababisha sintofahamu kwenye kaunti ya Wajir, hasa wadi ya Dela ambayo anaiwakilisha. Miezi 6 baadaye aliwachiliwa huru na kulazwa hospitalini.
Unfortunately, on Friday, 13 September 2024 at 9 p.m. while coming from South Sea State, Nairobi, riding a taxi along Enterprise Road, I was forcefully abducted by a non-masked gunman.
Yusufu anadai masaibu yake yalitokana na msimamo wake wa kupinga mswada wa fedha wa kaunti ya Wajir wa mwaka 2024.
And my experience and interaction with my abductors all had the fingerprint. Caught me this one, all had the fingerprint and influence of Wajir Governor, His Excellency Ahmed Abdullahi.
Why would I take my brother through such suffering because of a budget process? There is more than meets the eye in this thing.
Hata hivyo, Yusufu Hussein Ahmed angali anamlaumu gavana wa Wajir akisema anamwandama, jambo analopinga vikali gavana huyo.
In spite of the difficulties he's gone through, he is a leader. We will hold him to his words.